Imeanzisha miradi ya kuimarisha uchumi samawati katika kaunti tano za pwani ya Kenya. Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya amesema miradi hiyo itawanufaisha wavuvi na vikundi ambavyo vinatarajiwa kunufaika na fedha za kustawisha juhudi zao. Kuwekeza katika uchumi samawati kutawapa wakazi wa pwani nafasi murua ya kuimarisha juhudi zao za kimaisha zitokanazo na bahari kwa kupata fedha kutoka kwa serikali. Viongozi wa pwani wakiongozwa na Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya wamewataka wanaonufaika na fedha zinazotolewa na serikali kuzitumia ipasavyo.
The government of Kenya and the World Bank have a project, and this project has so many components. One of the components is the component that has to do with alternative livelihoods for our fishermen. So today here in Kilifi County, we'll be giving a check to a number of groups. 98 million, we'll give it here. I've given one in Kipini, 33 million for Tana River. And of course, His Excellency the President was here last 2 weeks. He launched this project by giving 320 million to the 5 counties of the coast region.
Waziri Mvurya amesema wizara yake imedadisi vikundi husika katika uimarishaji wa fuo za bahari na kusema vitageuzwa kuwa mashirika ya kijamii ili vinufaike na fedha ambazo zinatarajiwa hata kuimarisha sekta ya uvuvi.
So this is a project that I want to urge the fishermen and all those who will get the funding that they are able to utilize these funds for the purpose that has been earmarked in the project. Away from this first phase, we still have 2.9 billion that is earmarked for the 5 counties in the region. But also across the country, we have done mapping for all BMUs.
Naibu Gavana kaunti ya Kilifi Flora Chibule amesema KEMFSED pia imesaidia katika uimarishaji wa elimu kwa kuimarisha ufadhili katika shule za ufundi.
Nataka mujue ya kwamba KEMFSED pamoja na county government imeweza kushika wale watu wa TVET na hata sekondari kuweza kutoa bursaries. Tumeweza kuona shuhuda kutoka kwa Esther Pendo hapa na hata Benson Menza. Kwa hivyo tunashukuru sana shirika hili maana limeweza kusimama pamoja na sisi kwa upande wa bursaries na kwa upande wa masomo.
Walionufaika na miradi hii wameitaka kuendelea kwani inawafaa wakazi ifaavyo kiuchumi.
Naitwa Benson Baraka Menza, nimetoka Mkondoni Jilore Ward. Ni mwanafunzi katika chuo cha ufundi Muyeye Vocational. Hapo ndo nasomea electrical engineering, na kusema ule kweli, huu mradi umekuwa kama stepping stone, naweza sema msaada, kwa maana kwenye nilikuwa vibaya.
Kwa sasa niko na miaka 20 katika hii biashara yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilianza kuteseka hicho kipindi cha nyuma. Sababu hata nifanye mimi nije hapa kuanza hii biashara, nilihangaika huko juu, nikaanza biashara ndogo ndogo kwa sababu niliacha shule bado mapema. Nikaanza hii biashara hapa chini bandarini kwa sababu bandari haipotezi mtu, mimi nikashuka hapa bandarini kuanza hizi biashara zangu.
Juhudi hizi zitaendelezwa katika kaunti zote tano eneo la Pwani. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.